Jambo moja tu, wakati tunakwenda kwenye mashindano haya ya AFCON 2025 kule Morocco, malengo yalikuwa mawili. Kwanza ilikuwa ni mara yetu ya nne kushiriki mashindano haya kwenye hatua hii, na tulikuwa hatujawahi kushinda hata mchezo mmoja. Lakini kubwa, mashindano yote matatu yaliyopita ambayo tulishiriki, tulikuwa hatujawahi kuvuka hatua hii ya awali. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa lengo kubwa, lakini malengo yalikuwa mawili. Sasa lengo kubwa ambalo tulikuwa nalo ni kupita tupate kushiriki hatua ya 16 bora, na nafasi hii tuliipata. Taifa Stars oye! Vijana wetu waliupiga, na kwa mara ya kwanza tukiwa hai tumeona kwa macho yetu vijana hawa namna ambavyo waliitendea haki bendera ya taifa hili la Tanzania na kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye 16 bora. Na 16 bora zenyewe kama ingekuwa haki bin haki, saa hizi pengine tungekuwa tunaongelea robo fainali. Sema ndio tukaletewa utemi tukawekewa na mamisuli kidogo, lakini ndio mpira siku zote unakuwa na makando kando. Lakini hata hivyo ni ishara nzuri kwa vile tunakuja kuandaa AFCON mwaka 2027 na tumeona kwamba timu yetu inaweza kuprogress. Kwa hiyo si tu kama waandaaji, lakini pia kama washiriki tutakuwa washindani na sio washiriki tu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza timu yetu na niwakaribishe tena nyumbani. Hamna deni na sisi, mmefanya lile tulilowatuma, mmeiwakilisha bendera yetu vilivyo, na kila mtu anajivunia nyinyi, akiwemo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana aliweza kutoa ndege iende ikawaokote wanaye na kuwarudisha nyumbani. Taifa Stars oye!